Ebana, zifuatazo ni rekodi ambazo zimewekwa na album ya mtu mzima Harmonize Hamoninga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar toka ambapo imeachiwa ilikuwa ni Novemba 5 mwaka 2021. Moja, albamu hii imefikisha zaidi ya streams milioni 2 katika mtandao wa Boomplay. In case you don't know Boomplay, as I told you before kwamba ni mtandao ambao unamilikiwa na Tecno Mobile, kampuni ambayo ilikuwa originated from China, lakini pia Boomplay yenyewe iliweza kuanzishwa au kwa mara ya kwanza kuwa launched Lagos huko Nigeria, na hii ilikuwa ni mwaka 2015. Mpaka this time around Harmonize ameweza kutake over kwenye mtandao wa Boomplay akiwa na albamu yake ya High School ambayo imeachia siku ya tarehe 5 Novemba 2021. Pongezi nyingi ziende kwa Harmonize. Namba 2, album imeweza kufikisha zaidi ya streams milioni 2 katika mtandao wa Audiomack. In case you don't know, mtandao wa Audiomack ni mmoja kati ya mtandao ambao ulianzishwa kwa lengo la kuweza kuwakutanisha wasanii pamoja na wasikilizaji wa muziki ili waweze kukutanishwa na bidhaa ambayo ni muziki, lakini lengo lake lilikuwa ni kuweza kuwakutanisha wasanii ambao wako signed chini ya Sony Music pamoja na Warner Music, lakini baadaye ikaweza kuweka wazi kwamba mtandao wa Audiomack inabidi uweze kuwakutanisha wasanii kutokea nchi tofauti tofauti, na kwa Afrika upo katika nchi tano ambao ni Nigeria, Tanzania, Kenya, South Africa pamoja na Ghana, ndo sehemu ambayo kuna Audiomack. Kwa hiyo kuona album ndani ya siku 5 ya Harmonize imefikisha zaidi ya streams milioni 2 ni fly iliyoje, lakini pia ni kitu ambacho tunabidi tujivunie wa Tanzania. Record namba 3, album au ngoma namba 2 katika album ya High School, ngoma ambayo inafahamika kama Outside, imeweza kushika namba 1 katika chart ambazo zinafahamika kama Deezer Afro Edit ambazo zinatengenezwa na mtandao wa Deezer. As I told you before kwamba Deezer ni mtandao ambao ulianzishwa nchini Ufaransa, pia ukiwa na lengo la kuweza kuwakutanisha watumiaji wa muziki pamoja na wasanii wao kupitia katika zile tracks ambazo wamekuwa wakiziachia. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi kukifahamu ni kwamba Harmonize ameweza kushika namba 1 huku ngoma ambayo inafahamika kama Porong ambayo ni ya mtu mzima Zlatan ikiwa imeshika namba 2 ambayo ina urefu wa dakika 2 na sekunde 59, huku ngoma ya Harmonize ambayo imeshika namba 1 ya Outside ina urefu wa dakika 3 na sekunde 6. Ngoma ya All Father ya mtu mzima Mayorkun ina urefu wa dakika 3 na sekunde 4 imeweza kushika namba 3 katika chati hizo. Unaweza kuona the way ambavyo Harmonize ameweza kutake over katika mtandao wa Deezer. Lakini record namba 5, album ya Harmonize kwenye mtandao wa Apple Music imeshika namba 1. Yani ukiset kwamba Tanzania Apple Music Top Albums this time around, album ya kwanza ni ya Harmonize ambayo inafahamika kama High School, huku album ya pili ikiwa ni ya Alikiba ambayo inafahamika kama Only One King, lakini album ya tatu ikiwa ni Summer Walk, ya Summer Walk ambayo inafahamika kama Still of It, lakini album ya nne ni ya Ed Sheeran. Album ya tano ni ya Rayvanny ambayo inafahamika kama New Chui, ambayo hii ni extended playlist au ni mini album au ni zile album ndogo ambazo zinafahamika kama EP. Lakini album namba 6 ni ya Kanye West ambayo inafahamika kama Donda. Album ya namba 7 ni Certified Lover Boy, wakipenda kuita CLB. Album ya mtu mzima Drizzy Drake. Lakini album namba 8 ni ya Wizkid, wengi wakipenda kuita Mill au Made in Lagos. Lakini namba 9 ni album ya Ayra Starr ambayo inafahamika 19 and Dangerous. Kwa unaweza kuona vile ambavyo Harmonize ndani ya siku 5 tayari kashabatika kuweza kuweka hizo rekodi 4, lakini pia na rekodi ya 5 as I told you before ni rekodi ya Harmonize kuweza kupostiwa na msanii namba 1 kutokea nchini Ethiopia. As we all know, yani ukimzungumzia msanii ambaye anafahamika kama Yared Negu all the way from Ethiopia, huyu ndo msanii namba 1 wa kule. Yani ukimzungumzia Davido wa Nigeria, huyu ndo Davido wa Ethiopia anafahamika kama Yared Negu. Ameweza kukoshwa na kuweza kuipost album ya mtu mzima Harmonize kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, na hii imekuwa ni faraja kubwa kwa wapenzi wa muziki hapa Afrika kuona msanii namba 1 katika nchi ya Ethiopia ameweza kumpost msanii kutoka nchini Tanzania, na pia ambaye Harmonize anachukuliwa kuwa ni msanii namba 1 hapa nchini Tanzania. Hii inaonyesha ni connection nzuri ambayo ipo kati ya wasanii wakubwa hapa Afrika kwa vile vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya, pia wamekuwa wakionyeshana support. Ni vitu ambavyo tumekuwa tukivifurahia na kuweza kuona the way ambavyo vinaendelea ku progress. Kikubwa ambacho nategemea kwamba una maoni yako, tuweze kunidropishia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share na kusubscribe, utakuwa wakati ambao mmeweza.
Kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza utaona imebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Na kumbuka kwamba Toshilingo wa Elly Media na yale mainfotainment yote makali ambayo umekuwa ukistahili kuyapata day and night from January to December, Monday to Sunday, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuishi nayo, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiandoka yale mainfotainment yote makali ambayo yanafanya poa from January to December, Monday to Sunday, lakini pia tumekuwa tukikuletea yale mainfotainment ambayo umekuwa ukistahili kuyapata kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, kuanzia asubuhi mpaka jioni. Pia sisi tumekuwa ni watu wa kukuletea yale mainfo ili uweze kuishi nayo. Hasa kikubwa watu wakitegemea, as I told you before, maoni yako yataweza kuhusika vizuri kwenye comment section, na sisi tunakujibu muda huo huo. In case you don't know, mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar ameshatangaza kurudi ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania hivi karibuni, lakini akirudi aliweza kuahidi kuweza kufanya ngoma na wasanii kutoka nchini Kenya kwa mwezi Disemba. Harmonize kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi: "Full December in Kenya. I can't wait. Mmekuwa mkionyesha mapenzi kwa kiasi kikubwa sana tangu nilipoanza hii safari ya muziki. Nimechagua hii Disemba kuja kuwalipa fadhila. Nitajitahidi kila niwezavyo, at least miji mikubwa 10 nifike. This one will be stadium to stadium. Stadium done, tickets out next week. Oya, my first show will be tarehe 4 mwezi wa 12 itakuwa Kakamega. But kwa sasa unachotakiwa kufanya nitajie miji ambayo ungependa teacher asikose fika. Let's go, we need more six stadium. Kupitia hii tour nitahakikisha nashirikiana na wasanii wenzangu wa Kenya kutengeneza EP au extended playlist ya ngoma 5 ambayo nitaiita Genge Flavor. Sitoangalia ukubwa wala udogo wa msanii, lengo ni kuunganisha mziki wa Tanzania na Kenya. So please nitajie msanii unayemkubali ambaye unajua tukikutana kwenye ngoma kinawaka. Let's go Mseto Festival. For more booking check with my brother mzazi Willy Mtuva, Chopa TZ, Arthur Mopao pamoja na Maina wa Kageni." Unaweza kuona the way ambavyo Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar kati ambao wameweza kujitoa kuweza kufanya kazi ya kimuziki kwa moyo mkunjufu, kwa moyo wote, kuweza kupiga kazi na kuweza kuifikisha Bongo Flava kule ambako Bongo Flava inaweza kustahili kuweza kufika. What I expect from you, nategemea kwamba na maoni yako utaweza kunidropishia kwenye comment section. Kumbuka pia kulike, share na kusubscribe, utakuwa mmoja kati ambao wameweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Na kumbuka kwamba Tashilingo na Elly Media na yale maentertainment yote makala ambayo unastahili kuyapata hapa hapa Elly Media itakuwa ukiyapata. Shout kwa net kutokea 254 Kenya, mmekuwa mkishow love. Wanetu kutokea ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania mmekuwa mkishow love pia. Wanetu kutokea Uganda, Rwanda na Burundi mmekuwa mkishow love, na sisi tumekuwa tukiappreciate kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya, the way ambavyo mnatushow love now and then, na sisi tumekuwa tukiappreciate na tunasema kwamba tunaendelea kuwapenda na sisi tunaendelea kuwaletea kile kitu ambacho mnastahili kuweza kuletewa, ile product ambayo mnastahili kuweza kuipata mpaka mezani kwenu. Bana, mimi sina mengi, I got no more words, what I can say na sign out. Boom shakara.